Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji, mimi nafikiri ninavyowaza mimi, lakini kwa maoni yangu, huyu dada ambaye anadai kuwa ni mzazi mwenzie na aliyekuwa shekhe wetu wa kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Walidi Alhadi Omar Kawambwa, mimi nadhani kwa mawazo yangu au kwa maoni yangu, alichokuwa anakitaka au alichokikusudia, alichokuwa amekikusudia kwa shekhe kashakipata. Yaani mimi kwa maoni yangu nafikiri kile ambacho yeye alikuwa anasema ngoja nifanye hivi ili iwe moja mbili tatu, na hili tukio ambalo shekhe limempata, kwa maoni yangu mimi, lakini sijui nyinyi wenzangu mnaonaje, lakini mimi nafikiri kile alichokikusudia kashakipata. Sasa sijui anajisikiaje hivi sasa huko alipo, sijui ndio ameshanunua japo Coca-Cola moja ya baridi kunywa, kushushia, kujipongeza kwamba nilichokusudia nimeshafanikiwa, au sijui anajisikiaje hivi sasa, sijui, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, yoyote mwenye kumstiri Muislamu basi na yeye atastiriwa na Mwenyezi Mungu duniani na akhera. Yaani dada hata kama alienda sijui alienda sehemu nyingi tu, sijui BAKWATA, sijui wapi, yakashindikana, kashindwa kumstiri shekhe. Yaani kashindwa kweli kumstiri shekhe. Kwani wangapi wanafanyiwa matukio kama hayo na wanaume na wanapambana na Mwenyezi Mungu anawastiri. Man satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Kashindwa kweli kumstiri shekhe. Hebu ajaribu kujiuliza huyu dada, shekhe ana wafuasi wangapi? Wangapi tunampenda Shekhe Walidi Alhadi Omar Kawambwa? Wangapi? Na kwa hili tukio wangapi yeye huyu dada anavyofikiri, kwa sababu asifikiri kama umiza Shekhe Walidi Alhadi Omar Kawambwa peke yake, hadi wale ambao tunampenda Shekhe Walidi tumeumia, tumeumia, tumeumia. Na yeye naamini alijua kabisa kwamba hapa simuumizi shekhe peke yake, alijua kabisa ngoja nifanye hivi nimkomoe, Na anajua kwamba shekhe ana watu tunampenda, kwa hiyo alikuwa anajua kwamba hii athari itakuwa ni kubwa. Sasa mimi najiuliza kitu kimoja, au nimuulize, tumuulize au tujiulize sote kwa pamoja, huyu dada anavyofikiri, huyu dada anavyofikiri ni watu wangapi watakuwa sasa hivi wanamchukia? Hata kama alikuwa anachukiwa na mtu mmoja tu shekhe, lakini sasa hivi ajiulize ni watu wangapi watakuwa wanamchukia kwa sababu tu ya kushindwa kustiri aibu za shekhe. Hakuna mkamilifu, alkamalu lillah subhanahu wa ta'ala, hakuna mkamilifu. Yani sisi viumbe hakuna mkamilifu, tunachotakiwa ni kustiriana. Mtoto yule sasa hivi pale akikuwa atajisikiaje kwa tukio kama hili? Shekhe mwenyewe sasa hivi unafikiri kwa tukio hili ndo hata yale ile hata kama alikuwa na hasira chuki itazidi itapungua? Yani kwa mawazo yake labda huyu dada, tujiulize sote kwa pamoja, yani shekhe kama alikuwa ndio anamchukia huyu dada akaamua kufanya hivi huyu dada, anafikiri huyu dada ndo anapunguza hasira za shekhe au anazizidisha? Na wale ambao tunampenda shekhe, ambao sasa hivi tuseme tumechukia kwa kitendo cha Shekhe Walidi kukutwa na mtihani kama huu, unafikiri ni wangapi ambao wanaweza Mwenyezi Mungu amhifadhi huyu dada na yasitokee hayo, lakini tujiulize tu kibinadamu, unafikiri ni wangapi ambao imefikia hatua ambao yani wameumia kiasi mtu anaweza akawa radhi kumfanya chochote huyu dada? Sasa mwisho wa siku, kulingana na yale maneno, na mimi najua huyu dada ana akili timamu, anajitambua, na ndio maana akajua hapa nalitibua na ninatanguliza maneno kama ya kunilinda. Akatia yale maneno, kuna maneno fulani aliyasema eti unataka kuniua hadharani. Yani haya maneno aliyasema kabla shekhe ili tukio halijatokea, huyu dada katika moja ya video zake kwamba shekhe anataka kumuua hadharani. Sasa mimi fikra zangu, huyu dada aliongea hivi kwa sababu alijua baadaye nikisha kuja kulitibua nitawakera watu ambao wengine siwajui, wanaweza wakanifanya kitu kibaya. Ina maana sasa hivi hapa dada akifikwa na kitu kibaya, hii tuhuma itaenda kwa nani kama sio kwa Shekhe Walidi Alhadi Omar Kawambwa? Kumbe inawezekana hata shekhe hakufanya, lakini kwa hasira za wale watu ambao wamechukia tukio ambalo limemfika shekhe. Na dada alilijua hili, mimi naamini kabisa dada alilijua kwamba hapa nitakera watu na siwezi kujua watanichukulia hatua gani. Sasa ngoja niweke maneno haya ya mtego ili baadaye hata likitokea tukio basi watu waangushie, unaona dada aliyasema mapema, Sheikh Walidi atakuja kumdhuru, atakuja kumuua hadharani. Kumbe huyu dada anaweza akafanywa tukio hata na mtu mwingine wa pembeni ambaye hakupenda tu tukio alilofanyiwa shekhe. Sasa jamani, mimi niwahusie tu dada zangu. Kwanza nimuhusie Sheikh Walidi subira, Mwenyezi Mungu amjalie, akujalie Sheikh Walidi subira, lakini pia samehe, wewe samehe. Najua ni mitihani, ni mitihani, lakini wewe samehe. Kila jambo ni mpango wa Allah, kila jambo Mwenyezi Mungu ndo analipanga. Huenda ungebaki hapo ingekuwa ni shari kwako, na huenda huko kutoka hapo imekuwa ni kheri kwako. Inawezekana. Mwenyezi Mungu ndo anajua, sisi hatujui kitu. Kwa hivyo shekhe, kuwa na subira, samehe, hiyo ndio hali ya dunia. Lakini pia wanawake ni wahusie, wanawake punguzeni tamaa. Wanawake si wote namaanisha, lakini acheni tamaa, acheni hila, acheni mipango mibaya. Kwani ndugu yako akidhurika, wewe unapata nini? Kwa mfano tuchukulie hili tukio, shekhe haya kaachishwa ushekhe, huyu dada ndo atapata nini? Tena zaidi kama ndo alikuwa anatumia hata 10,000 10,000, ina maana shekhe sasa hivi hapati hizo pesa, ndo itafika mpaka shilingi 5,000 5,000, alafu ndo atapata pale pale pa kukandamizia kwamba unaona shekhe anitumia hata kumbe sasa ushaharibu. Ushaharibu. Hata kama alikuwa anakutumia 10,000 10,000, sasa hivi kashaachishwa ushekhe. Ina maana hata kama alikuwa anapata 50,000 50,000, 10,000 10,000 za dua na nini, watu wanamwamini, akawa anakutumia shilingi 20,000, sasa hivi inawezekana akashuka akakutumia 5,000. Sasa si ndio utapata pale pale pa kukazia kwamba yale maneno yako hamuhudumii mtoto. Maana nimeangalia baadhi ya video zako kwamba shekhe hamuhudumii mtoto, si ndio utapata pa kukazia kabisa hapo. Kumbe hujui kwamba ni wewe mwenyewe ndio umeyavuruga. Kina dada si wote wenye tabia mbaya, wenye hila, wenye tamaa, wajanja wajanja, najua si wote, lakini nakuhusieni sana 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 na kuihusia nafsi yangu. Kwanza tumuogope Mwenyezi Mungu. Pili, kina dada, punguzeni tamaa, punguzeni hila. Nyinyi mnajua, nyinyi ndio ilikuwa sababu Nabii Yusuf alayhi salam kufungwa. Ukisoma katika suratu Yusuf aya nambari ukianzia ya 28, Nabii Yusuf alifungwa kwa hila za kina dada, hila za wanawake. Hakufanya kosa Yusuf, hakubaka wala hakutaka kubaka, lakini kwa hila, kwa tamaa, kwa mipango mibaya ya mwanamke ilimfanya Nabii Yusuf akafungwa. Wanawake, tumuogope Allah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dunia tu tunapita. Hata ukisema ngoja nimharibie, ngoja nimharibie, umharibii, unajiharibia. Fitna ni mbaya. Nasema haya kwa uchungu, nasema haya kwa imani, kwa sababu Sheikh Walidi mimi sikuwahi hata kupeana naye mkono na wala hakunituma kuyasema haya, lakini kiukweli zile harakati zake, unajua sasa hivi tupo kwenye dunia ya wazi, kila kitu kinaonekana. Zile harakati zake Sheikh Walidi zinaonekana. Mimi naweza nikasema Sheikh Walidi anaongoza kwa darsa na harakati kuliko hata mashekhe wengi katika mashekhe wa BAKWATA. Nani anaongoza? Nani ambaye sasa hivi anajulikana sana kwenye mitandao, ambaye anajulikana kwa title ya BAKWATA kama sio Sheikh Walidi Alhadi Omar Kawambwa? Hata hao mashekhe zetu wenyewe wakubwa, kazi tu kuwaona, sijui tusiingie huko eh? Lakini wao tukiwaona ni kupelekana hija, tukiwaona ni yani katika yale maisha, hatuoni darsa sisi za mashekhe. Tena ni mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, hatuoni. Hata kama ndo unaweza ukasema si kila shekhe lazima ajirekodi, lakini ni mtihani, ni mtihani. Mashekhe wa BAKWATA si wote, lakini wengi ni mtihani. Yani mtu shekhe tu amekaa, mradi anaitwa shekhe, anasubiri kwenda kuozesha, anasubiri yale mambo ya pesa pesa tu, lakini sio ajitolee kwamba ngoja nifanye darsa. Na ushekhe ni darsa. Shekhe fungua darsa, somesha. Sio tu mradi umeitwa shekhe wa kata usharidhika, huna darsa hata huna msikiti, basi hata msikiti uliokuwepo katika kata yako kwenda kuomba darsa. Shekhe, Mwenyezi Mungu akupe subira, Mwenyezi Mungu akujalie wewe samehe. Huyu dada mimi nafikiri kwa maoni yangu alichokitaka amekipata. Sijui nyinyi wenzangu, naomba mniangushie, mniandikie kwenye comment zenu hapo kama na nyinyi mlikuwa mnafikiria kama nilivyokuwa nafikiria mimi, kwa sababu wallahi nimeona ajabu sana dada kushindwa kumstiri Sheikh Walidi. Na hata akisema kwamba nimemstiri kwa kuwa nilienda sijui BAKWATA, nilienda sijui kwa nani, hata kama alienda huko bado alikuwa na haki ya kumstiri mpaka siku ya mwisho. Hapa duniani hakuna mkamilifu. Mimi mwenyewe nina madhambi yangu, Shekhe Mufti wetu wa Tanzania pia ana madhambi yake, sijui mashekhe wa mikoa wote, mashekhe wa wilaya wote, mpaka wasiokuwa wa mikoa na wa wilaya, sote tuna aibu zetu. Nani mkamilifu hapa? Tustiriane, tustiriane. Dada yangu tubia, dada yangu tubia, lia, jifungie chumbani. Umeamsha fitna mbaya sana kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hujafanya kitu kizuri, ungeendelea kumstiri shekhe. Eti unakuja kuambia watu unataka kuniua hadharani. Yani Shekhe Walidi kweli hataki kukuua wewe kisa mtoto kweli? Yani unathubutu kabisa kumfanyaje, watu wa Kenya wanasema kumfanyaje, kumwekelea. Watu wa Kenya wanasema kumwekelea, unamwekelea kabisa maneno kama hayo ya hatari kama hivyo. Kumwambia mtu unataka kuniua hadharani, eti unataka kuniua hadharani. Yani Sheikh Walid hataki kuua wewe hadharani, afikie hatua kweli ya kukwambia hivyo kwenye simu. Subhanallah, waliyadhu billahi. Kama kweli aliyaongea Sheikh Walid atubie, lakini kwa 99% mpaka na 9 siamini kama Sheikh Walid anaweza akaongea maneno kama hayo. Siamini kama Sheikh anaweza akaongea maneno kama hayo. Alafu katika video zako unamwita mzazi mwenzangu, yani unazidi kutia hasira watu, unazidi kutia watu hasira. Yani unachokifanya hapo ni kama vile mtu unamkanyaga ala, sijui nitoe mfano gani, yani unamlamba kisogo, yani unampulizia huku unamchoma, yani unamchoma eti mzazi mwenzangu. Mzazi mwenzako angekuwa mzazi mwenzako, ungekuwa una huruma, ungekuwa unakumbuka kesho, ungetengeneza fitna kubwa kama hiyo, ungetengeneza fitna kubwa kama hiyo. Hiyo ni fitna dadangu. Wewe kama ni Muislamu tubia, umefanya jambo moja hatari sana, sio tu kwa shekhe. Shekhe sasa hivi najua anavumilia, lakini ana mauchungu makubwa, na wewe mwenyewe huko ulipo naamini kabisa sasa hivi roho yako inadunda, unajuta. Tufikirie kabla ya kufanya. Hebu na watazamaji, naomba niandikieni kwenye comment hapo, nyinyi wenzangu mmefikiria nini? Mimi nilichofikiria kwamba huyu dada alichokitaka amekipata. Sasa kama ana jengine basi pia alitafute, Lakini hayo ni mawazo yangu, sijui watazamaji mnasemaje? Hebu niandikieni hapo kwenye comment section. Naitwa Imam Shabani Ramadhani Mponda. Nimeyasema haya kwa ajili ya Allah, nimesema haya kwa uchungu, kwa sababu najua sote ni wakosefu, hatujakamilika. Mpaka huyo dada mwenyewe si mkamilifu, si mkamilifu. Sio kwamba yote aliyokuwa akimfanyia shekhe yalikuwa ni mazuri kwa shekhe, lakini shekhe hatujamuona kwenye mitandao kusema yule mwanamke alikuwa ananifanyia hivi, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Tustiriane, tustiriane, tustiriane na tumuogope Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.